Skola.
I wonder.
What is this?
Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi unarudi? Simu yako iko wapi? Sasa hivi saa ngapi? Ina maana mimi ndo kunichelewesha mpaka unarudi sasa hivi? Umeona mimi ndo mlinzi wa nyumba yako mpaka usiku wa manane, si ndio? Mimi ni mke wako, natakiwa nikupate kwa muda ambao nakutaka. Si unanirudia mimi usiku wa manane sasa hivi? Ulichokifanya sio sawa.
Kwa Skola. Mimi kurudi kwangu usiku ndo kumfanya mpaka unimwagie maji? Kwani nimekosea nini yani mpaka unifanyie kitu kama hichi?
Kwa nini urudi kesho? Kwa nini usirudi leo unarudi kesho? Mimi sijapenda kweli hiyo tabia mume wangu, mimi inanikera kweli. Yaani kwa nini sasa? Kwa nini umechelewa kurudi? Ulikuwa unafanya nini? Mbona hujanipigia simu?
Skola. Hebu please shusha pressure. Najua nimekosea. Halafu ni leo tu. Mimi sijui kuchelewa. Sijui kuja usiku mimi mamangu. Please naomba unisamee basi.
Wazazi wetu walivyotufungisha ndoa, si walikuambia urudi kwa wakati? Si kwenye siku ya ndoa yetu nikakupa na zawadi ya sasa iko wapi? Hauna. Wewe unarudi saa ngapi sasa hivi? Ulisema saa 2 utakuwa huko nyumbani. Sasa hivi saa ngapi?
Sikia mpenzi. Naomba unisamee mimi. Nisamee bure. Hili swala halitojitokeza tena. Please nakuomba.
Kweli?
I love you so much. Nakupenda.
Sawa basi nitakufulia shati lako, sawa?
Unasema niko wapi?
Hamna, mimi nilijua upo labda na wanawake.
Amna. Niko kazini, sema tu leo tumechelewa kurudi, lakini ni leo tu hatajirudia.
Sawa basi.
I love you.
Love you more. Nisamee basi kwa kumwagia maji. Alikuwa baridi kwani?
Sasa una hasira kali mama yangu. Ndio kunichomoa roho mtoto wa mwanamke mwenzio.
Hamna bwana. Nisamee tu sawa.
Haina shida.
Njoo uvue basi shati.